Location inasoma Chato mkoani Geita, ndipo alipo Macvoice. Ameonekana akiwa anafanya show huko za chaka tu chaka, lakini pia vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa Kerrymastory nimeweza kupata hii video ambayo inamuonesha kijana huyu Macvoice, msanii wa Next Level Music ya kwake Rayvanny, akiwa anafanya show ambayo kimsingi katika level ambayo alofika yeye sio kufanya show kama hizo ambazo ni show za bei ya chini. Pengine tulitarajia tumuone kuna show mbalimbali, show kubwa kama za Wasafi Festival, tumuone kuna show kubwa kama za show zile za Clouds ambazo zinaandaliwa na Clouds Fiesta, lakini pia vile vile na show mbalimbali kubwa ambazo zinaandaliwa na wasanii wakubwa. Lakini surprising, cha kushangaza zaidi, tumemwona Macvoice akiwa kwenye show za bei rahisi kweli kweli, show ambazo zinaonekana hazina hadhi ya msanii superstar kama yeye. Hii bwana imezua mjadala sana kwenye vyombo vya habari, imezua mjadala sana huko mitandaoni kwamba kweli Rayvanny ameshindwa kuisimamia lebo yake ya mziki aliyoianzisha, na msanii wa kwanza kumsaini alikuwa ni Macvoice, na huyo huyo mmoja, wala hakuongeza mwingine, lakini imeonekana kama imemshinda. Tunaona kabisa kwamba Rayvanny anaendelea na kutangaza wimbo wao yeye na Diamond Nesa Nesa. Tunamwona yeye akiwa ana perform vizuri, anatoa nyimbo, lakini hit song hakuna kwa Macvoice, imekauka. Zile nyimbo ambazo alikuwa anatoa mara ya kwanza, trending zile alikuwa anatoa mara ya kwanza, sasa hivi hazipo tena. Mimi Mswahili na nikaona mimi leo nitamkalia kooni Rayvanny. Rayvanny kweli kumwacha Macvoice kule anahangaika, anafanya show zile za bei rahisi, show ambazo ni chaka tu chaka. Imekuwaje? Nini kimetokea? Kwamba inashindikana kabisa kufanya chochote kwa ajili ya kijana huyu ambaye ni mpambanaji. Na je, itakuwa ni kitu gani hasa ambacho wewe unashindwa? Wewe kama Rayvanny ni msanii mkubwa, sisi tunaamini kwamba unaweza kufanya hicho, ndio maana umeanzisha lebo, lakini hiyo imekuwa tofauti kabisa. Na pia watu wamecomment mbalimbali kuhusiana na jambo hili, wengine wakisema kwamba Rayvanny hawezi kusimamia lebo, Rayvanny lebo imemshinda, Next Level Music tena imekufa. Watu wameongea maneno mengi sana jamani. Rayvanny, huu ni wakati wewe kujitafakari na kuangalia hichi kitu ambacho kinatokea. Msanii wako ambaye ulijinasibu kwamba utamfikisha mbali, pacha wako, vile mlivyokuwa mkiimba pamoja, watu wasema mnafanana, kuanzia kwenye sura mpaka kuimba, lakini leo hii msanii wako umemuacha, umemtupa, anafanya show za chaka tu chaka huko ndani ndani Geita Chato jamani. Kweli Macvoice wa kufanya show za shilingi 1500 Rayvanny, watu wanakuja juu huko wanauliza hichi kitu ambacho kinatokea kweli? Jamani, umeshindwa kufanya lolote kwa ajili ya huyu. Na basi kama umeshindwa kama alivyofanya mwenzio, ungesema tu hadharani, jamani mie huyu tena basi, kuliko anaonekana yuko next level, lebo ya mziki kubwa, alafu bado tumuone katika show zile ambazo za chaka tu chaka. Kweli jamani, haya mambo kutokea hivi sahihi? Lakini pia watu wamejumlisha wala au wamejipatia majibu au wametoa majibu kwamba lebo ya mziki ambayo inaweza kuongoza vizuri wasanii na kuwafikisha mbali kwa Tanzania ni lebo moja tu ambaye ni Wasafi WCB, kwa sababu watu wote, wasanii wote wakubwa ambao tunawajua sisi walioanzisha lebo za mziki hazijafika mbali, haziwafikisha mbali watu wake, na tunaona kabisa impact zao kwamba wao ndo wanajibrand zaidi kuliko wasanii ambao waliwachukua ili kuwapeleka mbele zaidi. Tunao mfano mzuri, kuna wasanii walikuwepo Kings Music, sasa hivi wako wapi? Hawapo. Hatuwaoni kwenye lebo. Wengine walikuwa kwa Harmonize, lakini wengine walikuwa Kings Music. Tunaona walijaribu kupambana na kuanzisha lebo kwa ajili ya kuwakuza wasanii. Ilikuwa ni jambo zuri sana, ni wazo zuri sana, lakini je, waliweza kuwafikisha kule ambapo walikuwa wanahitaji kufika? Lakini pia vile vile wasanii wenyewe wengi wamejitoa na kuendelea na mziki wao binafsi, kwa sababu wa kuona vile ambavyo wanahitaji katika lebo wanakosa. Lakini hichi hatujaweza kukiexperience kwenye lebo ya Wasafi. Kwa hiyo mimi kama Mswahilina naweza nikasema tu kwamba kama haujaweza ama hujafikia level ya kuanzisha lebo, basi usianzishe, kwa sababu itakuja kukutia aibu baadaye ushindwe kuendeleza huko, watu wakuseme. Na sisi tutakukalia koni tu kwa sababu tunajua kwamba una uwezo wa kuendesha hiyo lebo, ndio maana umeanzisha. Hauwezi kutupa sababu yoyote tukakuelewa. Rayvanny, embu nenda ukamchukue mtoto wako kule.